Kama ambavyo tumetoka kuzungumza na dada Fadhila Yusufu ambaye amezungumzia malezi kwa jumla, yeye kama mzazi. Tupo na mwingine naye atajitambulisha. Ni ndani ya kipindi kile kile cha Ijue Sheria ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12 kamili za jioni ndani ya masafa ya 97.3 Utume FM Radio kutokea Lushoto, Tanga, Tanzania. Lakini mbali na hivyo ni kwamba ni habari nzima ya malezi kwa watoto. Je, sheria ya malezi inazungumza nini? Sheria ya mtoto inazungumza nini? Lakini pia nini ambacho wanakifahamu wananzengo wa maeneo haya ya Lushoto? Dada, habari yako?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anna Joseph Seuta.
Anna Joseph Seuta ni Mbugu?
Hapana.
Seuta sio Mbugu?
Hapana.
Eh.
Wazigua.
Aha, sawa. Huyo ni Seuta, ni Mzigua. Mnakula tula?
Eh, tunakula tula.
Wewe ushakula tula?
Ndio.
Ndulele kabisa.
Kabisa.
Si chungu zile au?
Hapana.
Eh.
Zile unachanganya kwenye mlenda, maisha yanakuwa bulbul.
Sawa, hiyo ni chagizo. Tunaanza. Sawa, labda uko na familia?
Ndio, nina familia.
Watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja.
Hiyo inaitwaje kwa kizungu ni nuclear family au single parent family au inakaaje?
Hiyo ni single family.
Okay. Bin Seuta anasema ana familia, na kama ana familia lengo na dhumuni limetimia sasa kuweza kujua Bin Seuta kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kuzingatia malezi, maadili mazima ya wewe kuhakikisha kwamba mwanao anakuwa katika njia iliyo nzuri.
Cha kwanza kabisa unapokuwa kama mzazi, lazima ujue kwamba mtoto anakuwa katika maadili yaliyo mema. Hasa kwa sisi wazazi wa kike.
Ndio.
Kwa mfano, unaweza ukawa na mtoto, inatakiwa akuwe kwenye maadili yaliyo mazuri. Huwezi ukaacha mwanao akakuwa kwenye maadili mabovu.
Sawa. Hivi swala la malezi ni swala la baba na mama ama ni swala la mzazi mmoja?
Ni swala la baba na mama, lakini asilimia kubwa wanawake ndio wanaoshughulika na malezi nyumbani, ikiwa baba ameenda kutafuta.
Unaposema wanawake ndio wanashughulika na malezi nyumbani, baba ameenda kutafuta, kwa mantikio unamaanisha kwamba wanawake hawaendi kutafuta, si ndio maana yake?
Hapana. Wanawake pia wanaenda kutafuta. Lakini asilimia kubwa, yani tuseme asilimia 75 ya watoto huwa walezi wao ni akina mama.
Je, unajua sheria ya mtoto?
Labda utufahamishe ndugu mwandishi.
Basi kama hujui sheria ya mtoto, nikukaribishe kusikiliza kipindi cha Ijue Sheria ndani ya Utume FM Radio. Masafa ni 97.3 kila siku ya Alhamisi kuanzia 12 kamili za jioni mpaka saa 1 kamili za jioni. Lakini bila kusahau marudio yake ni Jumamosi kuanzia saa 7 kamili za mchana mpaka pale 8 kamili za mchana. Hapo utakuja kuijua sheria ya mtoto. Kuanzia leo utapata kuisikia. Kwa hiyo karibu sana kuja kuweza kusikia hiko.
Basi tutakaribia.
Unamwambia nini mzazi ama mlezi ambaye anashindwa kupata muda kuweza kukaa na watoto na kuelekeza mambo mawili matatu kwa ajili ya malezi yao?
Mimi ninachowashauri wazazi wenzangu, yaani watenge muda wa kukaa na watoto wao, kuwafundisha lililo zuri, lililo baya. Na pia vile vile kwa sasa hivi wazazi tunajisahau sana kutokana na shule tulizokuwa nazo. Unampeleka mtoto shule akiwa mdogo. Tangu yuko chekechea yuko shuleni. Sasa mtoto unakuta anashindwa hata kujua kwamba mzazi wake ni yupi. Kwa sababu tangu yuko chekechea yuko shule, anakutana na walimu la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4 mpaka form 6. Yaani hajai kukaa na mama yake. Kwa hiyo mimi nawashauri kama wazazi wenzangu wawe wanatenga muda wa kukaa na watoto wao, kuweza kujua kwamba kuna muda mama naye anakuja kutuangalia. Kwa sababu hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alishawahi kuongelea hilo kwamba kuna siku moja watoto wake washalalamika kwamba bora nyie mna mama yenu anakuja kuwaona, lakini sisi mama yetu sisi anatubwaga tu. Mara yeye shule ada, shule ada. Lakini pia kuna muda kama mzazi unatakiwa utenge kwa ajili ya kukaa na watoto wako.
Okay, tupo na wimbi la mmomonyoko wa maadili likichagizwa na uwepo wa mapenzi ya jinsia moja kwa jamii zetu, na hii ni kutokana na mwingiliano wa tamaduni ama mila na desturi ambazo sio mila zetu Kitanzania ama Kiafrika. Je, hili kwako umelichukuliaje?
Kwa kweli nasikitika sana kuona vijana wa Kitanzania wanaharibikiwa, kwa sababu hao wanaoharibikiwa sasa hivi ndio taifa letu la kesho. Kwa sababu unakuta watoto wanafundishwa sasa hivi ushoga mpaka shuleni. Unakuta mtoto ukimuuliza umefundishwa na nani, anasema tulikuwa tunafanya hivi shuleni. Ni kutokana ile wazazi kwamba tunawapeleka shule watoto wakiwa wadogo. Na mimi labda niko kwenye mizunguko, sijui kusoma, sijui wapi mara hivi. Unakuta mtu anajifunza tabia za ajabu ajabu. Lakini hizi tabia zinaanzia muda mwingine mashuleni.
Sawa, tumalize na mtazamaji lakini pia msikilizaji wa Utume FM Radio, unamwambia nini kwa ujumla?
Mimi ninachowashauri wazazi, kama wazazi tuwe makini kutokana na wimbi la mmomonyoko wa maadili wa sasa hivi. Tuwe makini na watoto wetu wa kiume hata na wa kike pia. Kwa sababu wewe unajua umezaa mtoto wa kiume ambaye ataenda kutafuta, ataenda baadaye unatarajia labda wakwe.
Okay.
Lakini sasa ukija kusikia mtoto tena anaingiliwa kinyume na maumbile, kwa kweli ni swala la aibu kwa jamii yetu ya Kitanzania.
Okay, nikushukuru sana na uwe na wakati mwema pia.
Asante, nashukuru.
Naam, mwanafamilia ni Bin Seuta akizungumzia kile ambacho naye anakijua, lakini kwa shida na furaha kubwa amesema kwamba bwana ataanza kuisikiliza 97.3 Tume FM kwa ajili ya kuweza kukisikia kipindi cha Ijue Sheria na vipindi vingine bulbul ndani ya masafa hayo. Lakini kikubwa ni kuweza pia kujua sheria ya mtoto, sheria ya malezi imekaaje, namna gani unapaswa kumlea mtoto, namna gani mtoto anaweza akaishi na baba ama akaishi na mama ama na wazazi wote kwa wakati mmoja. Basi iwe wakati mwema kwako, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya mambo mengine yanayokujia kupitia chaneli hii, lakini pia na Utume FM Radio. Asante sana.